Jumatatu na kipindi chako pendwa cha Binti Bora kiko hewani muda huu. Karibu sana, hii ni Binti Bora kujia moja kwa moja kutokea Ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi. Langu jina ni Sizia Puya, niko na rafiki yenu hapa, binti mwenzenu.
Teresa Mbulumi, pisikali ya TBC2. Karibu tena, tunakutana hapa kila Jumatatu kama alivyosema dada lao. Kama unavyoona nimependeza, eh? Hii jeans nilinunua kwa Nei bwana. Hii t-shirt pia nimeipata kwa Nei 108.
Umeona eh?
Na dada lao two piece yake pale unaona ina vifungo fulani hivi.
Two piece. Kwa Kiswahili pisi mbili.
Si juu na chini tofauti.
Juu na chini. Hapo zimekuwa zimematch. Yaani nguo fulani, hii nguo kanisani unaenda nayo, mtoko unaenda nayo, ukweni.
Yes kabisa. Mama mke naona kabisa amevaa suruali ya bana bana hii.
Yaani unapitishwa.
Unapitishwa kabisa. Kwa hiyo mambo yote mazuri haya unayapata kwa Nei 108, anapatikana pale Bamaga. Na kwa wewe uliye mkoani, pita kwenye peji yake ya Instagram, andika Nei 108 au chukua namba za simu hapo zinazoonekana kwenye peji yake. Mzigo wako utakufikia popote ulipo. Karibu sana kwenye Binti Bora, na sasa tunaelekea kwenye kipengele cha Jamvini ambapo tutaenda kuangazia ugonjwa wa UTI. Ni gonjwa ambalo limekuwa linawasumbua sana wakina mama.
Sana. Wanasema watu wa jinsia ya kike ndo wanapata maambukizi zaidi kuliko wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo kumbe wanaume wana haki ya kutuambia unipe UTI wewe. Kumbe katoka nayo huko alikotoka.
Hata kama yeye ndo kaileta huko akuletea wewe.
Tusikumalizie uondo. Karibu twende tukasikie kutoka Jamvini. Karibu Jamvini. Hapa tunakutana, tunakuwa na mada mezani, tunajadili na kuzungumza. Kikubwa ni kukuongezea wewe maarifa, binti ambaye umeichagua Binti Bora, ili uweze kupata maarifa kutokea kwenye maeneo tofauti tofauti. Na leo tuko kwenye eneo la afya na mada tunayozungumza ni kuhusiana na ugonjwa unaoambukiza kwa njia ya mkojo maarufu kama UTI. Tutakwenda kujua mengi sana, ikiwemo namna unavyoambukizwa, namna ya kushughulika nao na namna sahihi ya kupata matibabu yale yanayostahili ili kupunguza madhara. Ungana nami uweze kujifunza mambo mengi siku ya leo. Karibu sana. Na hapa niko na mgeni wangu. Karibu sana.
Asante sana.
Hii ni Binti Bora. Hapa tunakutana na mabinti na kuwatengeneza kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ndio, nashukuru sana.
Karibu, tuambie wewe unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Asante sana. Naitwa Dr. Arnold Aligawesa, daktari wa binadamu. Niko hapa Dar es Salaam, natumika sehemu tofauti tofauti kwenye hospitali.
Najua madaktari mnafanya hospitali zaidi ya moja.
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusiana na ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya mkojo maarufu kama UTI ambavyo tumezoea mtaani.
Ndio.
Ni kitu gani hasa na kinaambukizwaje?
UTI kirefu chake ni urinary tract infection au Kiswahili chake wanasema ni mashambulizi ambayo yanashambulia njia inayopitisha mkojo. Na kwenye njia inayopitisha mkojo au mfumo wa mkojo unaanzia kwenye figo, unakuja kwenye kibofu na unakuja huku chini. Lakini mara nyingi huwa inaathiri sehemu ya kuanzia kwenye kibofu kuja chini. Tunasema lower tract infection ambayo ni kuanzia kwenye kibofu kuja chini mpaka mkojo unapotoka. Ndio.
Okay. Maambukizi yake, mtu anawezaje kupata maambukizi ya ugonjwa huo wa UTI?
Mara nyingi UTI inaambukizwa na mdudu anaitwa ni Nomoflora. Nomoflora ni mdudu ambaye hana madhara kabisa akiwa sehemu sahihi.
Aha.
Ndio.
Wanasema kitu chochote kikikaa sehemu sio sahihi kinakuwa takataka.
Kinakuwa takataka, ndio. Nomoflora ni wadudu ambao wanakaa sehemu, wakikaa sehemu sahihi hawanaga madhara. Kuna mdudu anaitwa Escherichia coli au E. coli.
Majina ya kitaalamu hayo.
Ndio, anakaa kwenye njia ya haja kubwa, tunaita GIT. Na kikawaida kwa mwanamke huwa ni sentimita karibia 4 kutoka njia ya haja kubwa kuja kwenye njia ya mfumo wa mkojo ambao umeunganika na njia ya uzazi. Ndio.
Okay, kwa hapo ndipo anapopata maambukizi.
Ndio.
Okay. Tofauti ya UTI na PID iko wapi? Kwa sababu kuna watu wanashindwa kutofautisha, wanadhani ni kitu kimoja. Na mtaani kuna Mimi naita madaktari wa mtaani wanapenda kusema kwamba UTI ikiwa chronic ndio inakuwa PID.
Ndio.
Wewe hebu tuondoe kwenye hiyo mkanganyiko
Ndio. Actually kwenye uke kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza iko juu ambayo ndio inaenda kwenye mfumo wa mkojo, na njia ya chini inaenda kwenye mfumo wa uzazi. Sasa PID yenyewe ina affect mlango wa kizazi na UTI ina affect mfumo wa mkojo, lakini zile sehemu zipo karibu, uwezekano wa wadudu kuascend kwenda kwenye mfumo mwingine ni rahisi.
wa mkojo. Aha.
Kwa hiyo inawezekana ikasababisha kwa namna moja au nyingine, japo kuna sababu zingine pia. Ndio.
Okay. Mtu akikutana na maambukizi hayo ya njia ya mkojo maarufu kama UTI, tiba sahihi kwake ni ipi?
Ndio. Kwanza hauwezi kuiita UTI bila kujua dalili za UTI ni nini. Na dalili za UTI nafikiri watu wengi wanazifahamu.
Lakini tukizitaja pia itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri. Sawa. Dalili za UTI nitazitaja kwa ujumla. Dalili ya kwanza ya UTI, unaweza ukapata maumivu wakati wa kukojoa au kutoa haja ndogo. Lakini namba mbili, unaweza ukapata mkojo ukiwa unahisi hali ya kuungua, inaitwa burning sensation. Lakini kuna hali ya uongezekaji wa kutoa haja ndogo au tunasema kutoa haja ndogo mara kwa mara. Ni kidogo lakini unaitoa mara kwa mara.
Yaani inakuwa kama vile hauishi.
Ehe, utaitoa sasa hivi, baada ya muda mfupi, baada tena, baada. Kwa hiyo ile frequency inafanya nini? Inaongezeka. Lakini kuna kitu tunakiita increased urgency. Maana yake ukiwa unapata ile hali ya kutoa haja ndogo au mkojo, unakuwa hauwezi kuuzuia. Yaani ni utafanya chochote ili mradi ukafanye nini?
Uende
Ukautoe, na ukichelewa unaweza ukatoka wenyewe.
unaweza ukatoka.
Ndio. Lakini pia unaweza ukipata mkojo ambao una damu, tunaita hematuria. Unaweza mkojo ukaa kama either mwekundu, ukaa kama rangi ya Coca-Cola hivi, si ndio? Lakini pia ule mkojo kuna muda unaweza ukaa kama una ukungu. Na pia dalili nyingine ambayo unaweza ukaiona inaweza ikaambatana na homa, kwa sababu tayari wale ni wadudu wameshashambulia, na mojawapo ya dalili kwamba sasa nimeshambuliwa, huwa unapataga homa. Inaweza ikaambatana na kichwa kuuma, lakini pia unapata maumivu chini ya kitovu. Mara nyingi inaweza ikahama, lakini mara nyingi ni chini ya kitovu.
Okay.
Kwa kifupi, kuna dalili ambazo zinaweza zikaongezeka. Unaweza ukapata kichefuchefu, unaweza ukatapika, lakini sio mara zote utapata hizo dalili zote. Na pia huwezi kupata, ni ngumu sana kupata dalili zote kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Ndio.
Okay. Swali kuu hapo lilikuwa matibabu sahihi.
Ndio. Kwanza sijui ni kurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
UTI ni ugonjwa ambao mara nyingi una waathiri wanawake. Kama nakumbuka mwanzoni nilisema ni kwa sababu kubwa kuna kitu kinaitwa urethra. Urethra ni ile mrija kutoka kwenye uke kwenda kwenye kibofu. Ile sehemu ni fupi kulinganisha na mfumo wa mwanaume.
Tuweke dokta kidogo kidogo. Kwa mwanamke mfumo ndo mfupi, ila kwa mwanaume iko tofauti.
Ndio ni mfupi, ni yes. Mfumo wa mwanaume ni mrefu. Lakini pia kwa hiyo ni ngumu sana mwanaume kukutana na mazingira yanaweza kusababisha UTI, kwa sababu pia kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia mara nyingi kwa asilimia zaidi ya 80 kuna wadudu wengine pia wanasababisha, lakini zaidi ya asilimia 80 anasababishwa mdudu nikutajia mwanzoni anaitwa Escherichia coli, ambaye anapatikana kwenye njia ya haja kubwa.
Kubwa. Ungeniambia nimtaje nisingekumbuka.
Na ndio kwa sababu anapatikana njia ya haja kubwa, na kwa maumbile ya mwanamke yapo karibu njia ya haja kubwa na njia ya mkojo.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kwa kiasi kikubwa anapata mwanamke haya madhara. Lakini pia sijui naweza kuendelea kutajia vinavyopelekea kwa kiasi kikubwa, si ndio?
Yes.
Tunaita multiple sexual partners, wapenzi zaidi ya mmoja, sawa, ambapo inaweza ikakupelekea, kwa sababu kumbuka wale wadudu wanabebeka.
Kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja.
Kwa kabeba huyu kakupitishia, kabeba huyu kakupitishia, kwa hiyo kuna possibility ya kuwepo na uwezekano mkubwa wa kupata hayo maradhi. Lakini pia kuna vitu tunaviita birth controls au tunasema ni njia za uzazi wa mpango. Kuna kitu kinaitwa spermicidal agent. Mara nyingi wanawake wamekuwa na notion ya kutumia vizuizi vya kupata mimba na hasa muda mfupi kabla ya kufanya tendo.
Okay.
Kuna watu wanaweka dawa huko ndani tunaziita suppository ambazo zinaweza zinapunguza uwezekano wa mbegu ya kiume kukutana na yai, sawa, na vitu vingine kama diaphragm. Lakini chengine ambacho kinaweza ikawa kina kisababishi pia tunaviita urine catheters, na hii mara nyingi ni kwa labda wagonjwa. Ukipitana na ugonjwa ambao unakulazimu kukaa sehemu moja muda mrefu na kumonitor urine output, mara nyingi wanakuwekea catheter, na catheter inaweza ikawa kisababishi cha kupata UTI.
Cha mtu kupata
Lakini pia kuna vitu tunaviita, tunasema kusema blockage ya mfumo, yaani kuna kitu kikitokea ambacho kinaweza kikablock ile track, si ndio? Kwa mfano kuna vitu tunaviita kidney stones, mawe kwenye nini?
kwenye kibofu cha mkojo.
Kwenye kibofu, sawa, au kwenye figo, si ndio? Lakini pia kwa wanaume sasa ndo wanapokuja hapo, tezi ndo maana mara nyingi wanaume wa kuanzia miaka 50 ndo wako likely kupata.
Kupata UTI.
Yes, kwa sababu wakipata tezi dume inafanya blockage ya track. Ikifanya blockage ya track, kuna uwezekano mkubwa wa kubaki na mkojo, kwa sababu mkojo unakuwa unatoka kwa tabu, na mkojo ukibaki sehemu moja muda mrefu unaweza ukatengeneza mazingira ya vimelea vya UTI.
Okay.
Sawa,
Dokta, sasa hapa nataka tuweke mambo sawa.
ndio,
Kwa maelezo yako utanirekebisha kama nakosea. Ni kama vile maambukizi ya ugonjwa wa UTI kwa mwanamke ni rahisi kupata kuliko mwanaume.
ndio,
Sasa mbona kuna vijana mtaani bado wanalalamika kwamba wao wanapata maambukizi ya UTI?
ndio, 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 ni sahihi. Nikisema ni kundi kubwa simaanishi wanaume hawapati UTI, lakini mwanaume mpaka aje kuleta dalili nje za UTI maana yake tayari ni chronic. Mwanamke hata akipata acute UTI ana uwezo wa kuleta dalili nje, tofauti na mwanaume.
Kwa maneno tukisema kwamba mwanaume anakuwa amebeba vile vimelea, ninakuwa nimepatia na akavihamisha kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine.
Ni sahihi, anaweza kuvibeba yes, lakini ni ngumu sana yeye kufika hatua ya kutoa dalili nje au ya kuwa na dalili za moja kwa moja za UTI. Mpaka ifike kwenye hatua hiyo, maanake vidudu vimejiaccumulate muda mrefu na kwa wingi zaidi.
Okay.
Ndio,
Sawa. Lakini bado hujatuambia kuhusu tiba sahihi au ni kitu ambacho hakitakiwi kusemeka.
ndio, ndio.
Yaani ukijihisi kwamba sawa.
No, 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 nakuja. Hauwezi kwenda kwenye tiba sahihi kama haujajua visababishi.
Visababishi. Sawa.
Tiba sahihi ziko nyingi, sawa. Kwanza kuna dozi dawa unapewa hospitali. Utapewa katika mazingira yapi? Utapewa baada ya kufanya vipimo, si ndio? Ukifanya vipimo tukajua kama ni UTI, maanake utapewa dozi kamili, sawa. Na dozi zinatolewa kwa maelekezo ya daktari, cha kwanza. Lakini cha pili, kuna vile vitu ambavyo tunaviita non-pharmacological treatment, visivyohusiana na dawa au vya kimazingira, si ndio? Kitu cha kwanza kikubwa tunasema hydration, kuwa na tabia ya kunywa maji mengi ya kutosha, si ndio? Kwa siku unaruhusu mfumo wako wa njia ya utoaji wa haja ndogo kuwa uko active, lakini pia kama kuna vimelea vimejificha njiani vinafanya nini?
Vinafanya kazi.
Vinaondoka, si ndio? Lakini pia usiwe na tabia ya kubaki na mkojo muda mrefu.
Okay.
Yaani kama unaweza kutoa haja ndogo basi itoe, usibaki nayo muda mrefu.
Kwa wale wenye tabia ya mkojo umembana, yani mpaka anabana miguu wale.
Hiyo inaweza ikampelekea. Lakini pia tunashauri ukimaliza kufanya mapenzi, kama una uwezo, nenda kautoe mkojo wako au tafuta namna.
Kwa nini kama una uwezo daktari? Si anatakiwa anyanyuke aende akakojoe.
Ndio. Ni vizuri, tunashauri kama inawezekana baada ya kufanya tendo basi ni vizuri ukafanya nini?
Ukaenda kutoa haja ndogo.
Ndio.
Okay.
Lakini pia kusafisha.
Kujisafisha.
Ndio.
Hapa kwa watoto wa kike.
Zaidi tena sana. Tumesema hivi, wadudu wanakaa kwenye njia ya haja kubwa, si ndio? Uke unakuja mbele, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kama tunakizungumza kusafisha, maana yake tunazungumza kusafisha kutokea mbele kurudi nyuma, sio kutokea nyuma kurudi mbele.
Kwenda mbele.
Kwa ukisafisha kutokea mbele kurudi nyuma, na possibility ya kuwa wash out wale wadudu au kama kuna namna yoyote ya vimelea. Lakini ukitoa kusafisha kutokea nyuma kuja mbele, una possibility wa kuwaleta wale normal flora ambao kule hawana madhara na huku wakaja kusababisha shida.
Shida.
Sawa? Lakini pia wanawake wana tabia ya kutumia vitu tunaviita irritants, kemikali, sabuni na vitu vingine, si ndio? Hatushauri, kwa sababu vikienda eneo ambapo havitakiwi, kuna hatari kubwa ya kusababisha kuamsha sasa hasira za wadudu na inaweza ikaleta changamoto ya nini? Ya UTI. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunasema ni mavazi ya ndani. Sawa. Tunashauri hasa kwenye mji kama huu wenye joto au kwenye pilika pilika nyingi, kwanza jitahidi uvae mavazi ya ndani yenye makavu, yasiyokuwa na unyevunyevu au ubichi.
Na ubichi.
Sawa. Lakini pia kama una uwezo wa kuvaa mavazi ya ndani yenye namna ya kupumua, yani kuna sijui niwekeje,
Material ya cotton, ya pamba, yenye pamba nyingi.
ya pamba na zile ambazo ni, kuna zile ambazo kidogo ni transparent, Mnaita lace, ni nzuri zaidi kwa sababu ile hali ya ile nguo ndani ikiwa hivyo ina facilitate ukavu, na eneo likiwa kavu ni ngumu sana kutengeneza vimelea vya kusababisha UTI.
Zenye lesi. Hewa. Maambukizi.
Ndio.
Okay. Hili darasa leo limeiva. Sikutegemea kama tutakwenda mpaka kwenye kujisafisha.
Ndio.
Lakini nashukuru kwamba tumefika na nadhani mabinti watakuwa wamejifunza.
Ndio.
Sasa daktari, tuambie madhara ya binti anaweza kuyapata ikitokea asipopata matibabu sahihi au asipoitibia kabisa UTI.
Sahihi. Madhara makubwa sana. Mara nyingi tuna tabia ya kutumia dawa na hatumalizi, na wengine hawatumii dawa kabisa. Madhara makubwa ambayo unaweza kuyapata ni UTI na tabia ya kujirudia. Kwa hiyo unaweza ukawa na UTI isiyoisha. Unaumwa leo, baada ya muda fulani unaumwa tena, unaumwa tena hivyo. Na tunasema ili tuseme ni UTI inayojirudia zaidi, angalau zaidi ya mara 4 kwa mwaka.
Kwa mwaka. Kwa mtu anatakiwa aumwe UTI mara ngapi kwa mwaka?
Yaani at least chini ya hapo.
Mara moja.
Inaweza kuzidi hapo, maana yake hiyo ni chronic. Kwa nini inajirudia mara kwa mara? Maana yake inawezekana either haujaelewa namna gani ya kuenenda kwenye kujikinga, lakini pia hamalizi dawa. Ndio.
Okay. Hapo ambapo kwenye kusema eti isizidi mara moja, kwa kweli hata isizidi mara nne, mi kwangu pia ni habari mpya dokta, sikutegemea. Tuzungumzie kuhusiana na UTI inayojirudia jirudia, nini kifanyike ili isijirudie tena?
Ndio. Sawa, asante. Kikubwa kabisa, kikubwa kabisa. Umeona nilivyokuwa nakutajia, si ndio? Vitu vyote ukizingatia ni ngumu sana UTI kujirudia. Kwa maana ya kwamba kama ukimeza dawa sahihi, ukamaliza dozi. Lakini kumbuka UTI inakaa kwenye haja, mfumo wa haja ndogo.
na ukanywa maji ya kutosha. Kwa hiyo tuwe tuna tendency ya kunywa maji ya kutosha na umalize dozi. Na pia ikiwezekana hivi visababishi basi kama unaweza kuviondoa, uviondoe.
Okay.
Ndio.
Kwa wasichana ambao wako kwenye mahusiano na wanashiriki tendo, ikitokea akawa na maambukizi, inashauriwa atibiwe na partner wake au mmoja tu inatosha akinywa zile dawa?
Ndio. Ndio. Sahihi. Tunashauri waje wote.
Kwa nini?
Kwa sababu una uwezo wa kumtibu mmoja, lakini mwingine akaendelea kuwa na vimelea. Matokeo yake huyu atarudi, watashiriki tena. Kwa hiyo huyu tena atapata tena vimelea. Kwa hiyo ukitibu wote basi unaweza ukawaondoa na wote watakuwa salama.
Okay.
Ndio.
Daktari, umetoa elimu kwa kweli iliyoshiba. Aliyetusikiliza kuanzia mwanzo mpaka tunafika hapa atakuwa ameondoka na vitu vingi sana.
Ndio.
Ushauri wako hasa kwa mabinti ili kuondokana kabisa na swala la UTI na lisiwe endelevu na lisiwaletee madhara, wanatakiwa wafanye nini?
Ndio. Cha kwanza nafikiri kama alinisikiliza vizuri mtu kwenye zile njia za prevention au njia za kuzuia, sawa, ina maana itawasaidia kwa kiwango kikubwa.
Kujizuia.
Usafi, tunaita personal hygiene, usafi binafsi wa mdada na hasa kwenye zile sehemu zake, ni namna gani ajisafishe, ni vitu gani asitumie kule chini, lakini anajisafisha vipi, na pia hizo nguo za ndani anazozivaa zipo kwenye hali gani. Lakini pia ikitokea umekutana na changamoto hiyo, basi jitahidi meza dawa, kama ni dawa ya vidonge, kama ni sindano, lakini umalize dozi. Na cha kuongezea, tuwe na tabia pia ya kunywa maji ya kutosha.
Tuwe na tabia ya kunywa maji ya kutosha.
Ndio.
Nataka sasa uwape watoto wa kike ushauri kwa ujumla. Tutoke kwenye UTI kidogo.
Ndio.
Wewe ni kaka, sina uhakika kama umeoa au vipi.
Ndio.
Pengine ni baba mtarajiwa, utapata watoto wa kike.
Kila kitu ni mtarajiwa.
Sasa hivi kwenye jamii watoto wa kike wanaonekana kama wanakutana na changamoto nyingi sana, mitandao ya kijamii, tamaa na vitu vingi sana.
Ndio.
Wewe unawashauri nini watoto wa kike kujiepusha na vitu ambavyo vinawaletea changamoto kwenye maisha yao?
Cha kwanza wanasema old is gold. Yeah, mi napenda sana hicho kitu kwa sababu nafikiri usasa ndio changamoto kubwa ambayo inaathiri mabinti. Mabinti wengi wana mazingira ya mtandao, mazingira ya jamii inayopo sasa hivi imewafanya mabinti wanajiingiza kwenye shughuli ambazo either way zinaweza zikawa zina madhara ya hapa au madhara ya baadaye. Na kama binti anajitambua, si ndio? Atajua ni namna gani ya kujitunza, kwa sababu nafikiri ndoto nyingi sana za mabinti kama zinatofautiana basi ni sehemu ndogo sana, si ndio? Kama umekuwa shule, tunategemea usome, umalize shule, utafute kama ni kazi, ufanye kazi, lakini mwishoni tunategemea familia, si ndio? Na familia bora inaandaliwa na mama ambaye ana nidhamu, anaweza kuelewa ni nini nifanye na ni nini nisifanye. Ukiangalia changamoto nyingi sana za mabinti zinazoendana na utandawazi ni katika namna ya kutafuta kujaribu aidha kufanana na jamii fulani au kuendana na usasa ambao kwa namna nyingi usasa mwingi usipokuwa makini unaweza ukawa una madhara makubwa kuliko faida. Ndio.
Kuna uhusiano gani wa ugonjwa wa UTI na wadada wa Tabata na Sinza? Hilo ni swali la kizushi.
Kwanza, nafikiri sijui ni mtazamo wangu binafsi.
Okay, karibu.
Sinza ni sehemu imechangamka sana. Ukizungumzia sehemu za starehe kwa kweli kuna Sinza, kuna Tabata. Hizi sehemu nafikiri ni competition yake ni kubwa sana compared na sehemu zingine zote za mji huu. Kwa mabinti wako active. Na unajua bana, mambo ya starehe yana mambo mengi sana. Ukishatumia vilevi, ukishakuwa hai, utafanya chochote bila ku reason kwamba unafanya nini, si ndio? Au kwa sababu ya ile mhemko na matokeo ya kile ambacho unafanya nini, unakitumia. Ni sehemu fulani hivi za vibe za vijana. Kwa hiyo ni more likely kukutana na changamoto za UTI.
Ndio.
Maana wao ndio wametisha mzigo mzito.
Yanatisha ni sahihi. Japo inawezekana zikawa ziko pia na sehemu nyingine, lakini nafikiri kutokana na lifestyle ya yale mazingira ndio yanapelekea watu waamini hivyo.
Okay. Sawa.
Ndio.
Daktari aliyetutizama muda huu na mambo mazuri uliyoyazungumzia atatamani kufahamu zaidi, kujifunza zaidi na pengine hata kukutafuta awe hivi mgonjwa anakuwa ni mteja wako.
Ndio.
Ni sawa kusema hivyo?
Ni sahihi. Naweza kawa mteja.
Au unakuwa ni mtu ambaye unampa huduma?
Ni huduma, mimi natoa tu huduma, ndio.
Ili aweze kupata huduma kutoka kwako. Karibu kutuambia unapatikanaje mitandao ya kijamii na namba yako ya simu kama uko huru kuitaja.
Ndio. Sahihi. Namba ya simu ni naweza kuitaja, ila kama nikupigiwa simu ni muda wa kawaida. Ndio.
Angalizo jamani, msimpigie dokta usiku, muda wa kazi saa 2 mpaka saa 11 jioni.
Usiku wa manane. No, pige tu simu muda wote hata mpaka saa 2, saa 3 usiku kwa sababu napumzika, nakuwa na ratiba nyingi za kufanya.
Ndio.
Namba yangu ni 0656389150.
Okay.
Na mitandao ya kijamii ninatumika kwa jina la Arnold Aligawesa. Arnold ya ANLD, Aligawesa imeunganika.
Imeunganika kama neno moja.
Ndio, ndio.
Sawa. Dokta, kipekee mi kwa niaba ya mabinti bora wote, mimi naomba nikushukuru kwa elimu ambayo umetuletea siku ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Natumai mabinti watakuwa wamejifunza na wakifanyia kazi ulichokizungumza, tutakuwa hatuna tena UTI huko mabarabarani.
Ndio, ndio. Ndio. Nitashukuru sana, nashukuru sana kusaidia. Ikipatikana nafasi ya kusaidia watu basi tunasaidia.
Na huyo ni Dr. Arnold amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa kuambukizwa kwa njia ya mkojo maarufu kama UTI. Na tumemsikia hapo jamani. Blue tumesisitizwa kwenye kujisafisha.
Tumesisitiza. Na hapo ndo tunapofeli wengi.
Hapo tunapofeli. Unaenda chooni,
Ujisafishi wala nini?
kuna watoto wa kike anaenda chooni anatumia toilet paper kama toilet paper tu, hafanyi maji hata kidogo.
Pepa tu, hatumii maji.
Wewe usitutie shida ya kufanya.
Hiyo shida. Lakini pia nani, kuna hivi vidude vya kujisafishia ambavyo vimetoka sasa hivi. Lazima uwe makini navyo sana. Kuna hizi sabuni ambazo zimetoka kwa ajili ya wanawake kujisafishia. Kwa hiyo hakikisha ile unayoitumia ni kweli, yani haitakuletea madhara. Kwa sababu kuna moja imetrend TikTok inaitwa nimeisahau ehe.
Usitaje jina
Nimeisahau, lakini ina trend sana TikTok. Wadada wengi wameitumia ile sabuni. Wengine wanasema imepunguza pH yao, wengine wanasema imewafanya wawe wakavu, wengine inawaletea kuwashwa. Kwa hiyo tuwe makini pia sana kwenye hizi sabuni tunazozitumia. Zinatupelekea kupata UTI au mwishoni zinakuletea matatizo mengine.
Mengine. Na unajua kwa nini sabuni inaleta shida? Kwa sababu huku ukeni ndani sana sana hakutaki kuingizwa vitu vingi. Wewe kama hiyo sabuni yako safisha pale nje kwenye papachu papachu zile papachu ya paja huku paja huku pale ndio pitisha sabuni.
Ndio kabisa. Tena hisi sana sana ukiwa period, kwa sababu unajua kuna mambo fulani hivi ili uwe msafi. Ila kwa siku za kawaida tumia tu maji mengi, maji masafi inatosha.
Maji mengi tena yanayotiririka, sio maji mengi sio yalokaa kwenye ndoo na viluilui. Tuongee ukweli, maji yamekaa wiki nzima wewe unapita nayo tu.
Maji umechota juzi unatumia leo.
Yanayotiririka. Lakini pia daktari amesisitiza kuhusiana na kuvaa chupi kavu, nguo ya ndani kavu jamani. Chupi inaanikwa nje.
Nje sio ndani.
Yaani kwa eti mtu anaanika chini ya godoro ndio unaanika, jamani kwani hiyo chupi yako ina nini?
Hivi nani alitudanganya jamani chupi zitakuwa zifichwe? Nani?
Sijui, yani sijui hamna.
Nani?
Afu kama okay sawa, mwingine atasema mimi nakaa labda sehemu kuna wavulana au kuna baba yangu mama yangu. Anika na kanga nyepesi au kamtandio,
Yes, unaweza ukazianika alafu ukachukua kanga ukanika kwa juu.
unafunika. Unaweka na vibanio vyako
Ila jua limeshapita, chupi yako imekauka vizuri, unaivaa inakuwa kavu.
na unaikagua tena. Kama unaweza piga pasi chupi, nguo ya ndani anika nje ipate jua.
Yes, pale katikati.
Lakini tumesisitiza tuvae chupi za lesi.
Kasheshe.
Yaani ka upepo kapite pite kule.
Kapite, sio ndo umeziba.
Kifuniko cha asali kiwe jamani chepesi chepesi, tusijifungie sana. Lakini tumejua leo mambo mengi kuhusiana na huu ugonjwa, tumejua jinsi ya kujitibia pia, na tumeona njia zingine, kunywa maji mengi. Kuna watu hanywi maji siku nzima, yaani akikuona hii dasizi unapenda maji
Kwa mtu hanywi maji. Unakunywa maji lakini kumbe inakusaidia kusafisha mfumo wako wa mkojo na kuepusha hayo ma UTI na mambo mengine.
kabisa, bila kusahau kubana mkojo. Hivi unajua kuna mtu mpaka anaenda chooni ameshika, yani yuko, yani anaona nitaweza kushikilia ndani, ila
Kwa nini? Kwa nini unajitesa? Kwa nini unajitesa? Shikilia mkojo ukiwa na sababu ya kushikilia huyo mkojo, lakini kama huna sababu
alafu ni swala la muda tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda. Hiyo kushikilia, endeleeni. Tunahesabia tu.
Kumbe vina mwisho.
Wapi na mwisho mkishakuja kwenye motherhood unafikiri kuna kushikilia mkojo? Wewe unaushikaje kwanza?
Patamu hapo.
Lakini muhimu zaidi ni kuhusiana na ugonjwa wa UTI. Hakikisha wewe mwenyewe ni msafi, lakini hakikisha unavyopata unapata tiba stahiki. Tuachane na uholela holela wa kunywa dawa, kwa sababu tunasema mimi UTI yangu inaanziaga kwenye maumivu chini ya tumbo. Yaani mtu anasema UTI yangu mimi nasikia kama kizunguzungu.
Unaijua, unajifanya unaijua UTI yako ikoje, wewe kuweza.
Acha huko. Yote kwa yote tunakuletea maarifa ya kuweza kujifunza zaidi. Haya, tunaenda wapi sasa?
Sasa tuelekee kwenye ua linalochanua. Leo tuna binti hapa anaitwa Lulu, yeye ni nesi. Hebu tukamtazame ana nini cha kutuambia.
Karibu kwenye Ua Linalochanua. Ua Linalochanua ni kipengele chetu pendwa sana kwenye Binti Bora kwa sababu kinakuletea binti ambaye anakuwa anafanya vitu vingi kwenye jamii, anafanya vitu vikubwa, lakini alianza kidogo kidogo. Lengo ni kukuhamasisha wewe binti utoke kwenye ukawaida na kuwa binti bora, na muhimu zaidi ni kukuonyesha njia kwamba wewe binti inawezekana kuwa chochote unachotaka kuwa, lakini lazima uwe una sehemu na kuanzia. Na leo nina mgeni ambaye nina uhakika mpaka tunamaliza mahojiano haya utakuwa umejifunza vitu vingi kutoka kwake na umepata mambo mengi, atakutia moyo, atakuhamasisha na muhimu zaidi atakusaidia uinuke hapo ulipo na kuanza kufanya mambo makubwa kwenye jamii. Karibu sana mgeni wangu.
Asante.
Ehe, jitambulishe, tuambie wewe unaitwa nani? Maana wewe leo ndo umetupambia kwenye Ua Linalochanua.
Ndio.
Karibu.
Asante. Jina langu ni Jennifer Fredi Mteleke, ni kijana wa Kitanzania. Ni mwanaharakati wa masuala ya jinsia, vile vile ni kinara wa kupinga ukatili katika jamii na ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay, karibu sana Jennifer.
Asante.
Jennifer, mimi na wewe tunafahamiana, tumeshaongea vitu vingi.
Ndio.
Nimekuona kwenye majukwaa mbalimbali, lakini anatuangalia sasa hivi hajui vitu vingi unavyofanya.
Ndio.
Umeshajitambulisha kwamba wewe ni mwanaharakati, ni unafanya mambo ya jukwaa, umesema ni kinara pia wa masuala ya ukatili.
Ndio.
Nataka kabla hatujafika kwenye uanaharakati na mambo ya kinara ya ukatili, natambua kwamba wewe ni mhitimu eh?
Ndio.
Na wakati ulivyokuwa chuoni ulikuwa kiongozi. Mimi nataka tuanzie huko ili tumfanye huyu binti pia aone kwamba Jennifer hakuota tu kama uyoga. Ana kahistoria huko nyuma.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukawa kiongozi, na muhimu zaidi uliwezaje kama mtoto wa kike kuthubutu kuwa kiongozi chuoni?
Ndio. Asante. Well, mimi kwanza nilipatwa na hii ari nikiwa bado nasoma, nikiwa katika ngazi ya A level. Nilikuwa kiongozi pia huko. Niseme hii ni kama karama, lakini pia ni kwa jinsi ambavyo unakuwa unaishi na watu. Mtu ukiwa unazungumza naye, umemsaidia kitu hichi, umemsaidia kitu kile, na kuambia Jennifer una kitu fulani. Kwa kupitia kuishi na wale wanafunzi nilipokuwa A level, wakawa wananielezea masuala mbalimbali ambayo wanakutana nayo. Kwa kupitia vile nikaa nafikiria natamani kufanya kitu ambacho kinaweza kikawavusha mabinti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aidha ni kwa sababu hawana uelewa juu ya kuweza kukumbana na, I mean kuweza kusolve wanapokuwa wanakumbana nayo, ama wanakuwa wanashindwa kujua mahali wapi, mahali gani ni sahihi kuweza kuripoti hizo changamoto. Kwa hivyo nilitoka na hayo maono nikiwa A level, na nimesoma katika shule za kawaida, shule za seminari, nimesoma St. Kayumba, nimetoka katika mazingira ya chini kabisa, tofauti labda na shule za huku mijini unakuwa unapata labda nafasi ya kwenda chuo kikuu, kunakuwa kuna makongamano wanaitwa. So mimi nilitokea katika mazingira ya kawaida sana. Kwa hivyo nilipofika chuo nikaa nakutana na fursa mbalimbali. Unajua chuo ni kama sehemu ambayo ina kila kitu unachokihitaji, uamue wewe uende katika mlengo upi. Kwa mimi nikaamua kwamba nilipokuwa nimefika chuo nikaamua kwamba nahitaji kushiriki katika yale mambo chanya. Kwa hivyo nilipokuwa nikiona labda kuna jukwaa leo linazungumzia masuala ya usawa, kesho kuna jukwaa linazungumzia masuala fulani. Kwa hiyo nikiwa naenda pale nitajaribu kuzungumza kitu, nitajiandaa na nitahakikisha kwamba ninakutana zaidi ya watu 10 ambao wataweza kunivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aidha hao watu watano ninakwenda kuwa impact mimi, ninakwenda kuwahamasisha wao, na watu watano watakwenda kunijenga mimi. Kwa katika kila fursa niliyokuwa napata inanitengenezea hatua ya kuweza kupiga mbele zaidi.
Okay.
Ndio.
Kuwa kiongozi chuoni kulikufungulia milango kwa kiasi gani?
Kwa kweli chuo kimenipa experience kubwa sana, kwa sababu Nilipokuwa chuoni vile vile kupitia changamoto hizo hizo ndo unakutana na fursa. Unakuta kuna wakati kuna changamoto labda kuna watu wananyanyaswa kijinsia. Kwa katika zile harakati za hapa na pale kumshirikisha kiongozi huyu, kumshirikisha kiongozi yule, kwa unakuta tunakutana na watu wakubwa ambao tayari tukishakuwa tumesolve haya matatizo, naona Jenifer unafaa mahali fulani. Na pia wanafunzi ambao nimekuwa nikifanya nao nikiweza kuwasaidia hapa na pale kwa ukaribu, wao ndo wamekuwa wakinibeba kwa sababu kwa jinsi ambavyo unaishi watu wanaona kwamba wewe ni mtu wa namna gani. 75% ya watu ambao utawauliza watakwambia Jenifer ni mpambanaji, Jenifer ni mwanaharakati. Yeah.
Okay. Umesema sasa hivi ni mwenyekiti wa inaitwaje ile?
Ni jukwaa linaitwa Lemachu, leta mabadiliko chanya ulipo.
Le Macho. Leta mabadiliko chanya mahali ulipo.
Ndio.
Tuelezee kidogo kuhusiana na jukwaa na ni kiasi gani linafanya kazi.
Okay. Mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la Lemachu, leta mabadiliko chanya ulipo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ni jukwaa ambalo limeanzishwa na Wizara ya Jinsia na Maendeleo chini ya Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na lengo kubwa haswa la hili jukwaa ni kuweza kuhakikisha kwamba inakupa ushiriki wa moja kwa moja wewe mwananchi wa kawaida, wewe raia wa kawaida, mama ntilie, kondakta wa daladala, waendesha bodaboda. Inakupa ushiriki wa moja kwa moja kupitia taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na Wizara ya Maendeleo. Aidha kuna ukatili ambao unakuwa unafanyika ama kunakuwa kuna mambo ambayo kunakuwa kuna sintofahamu zinazokuwa zinaendelea, lakini kupitia hili jukwaa litakufanya wewe uwe balozi, uwe chachu na upate ile ari ya kuweza kuwajibika katika eneo ambao unakuwepo.
Binti akiwa chuoni, wengi ukikutana nao wanakutana na changamoto nyingi, story mitaani, mitandaoni, mambo mengi ambayo yanawakuta magumu magumu watoto wa kike yanakuta wakiwa chuoni.
Ndio.
Unadhani binti akiwa kiongozi chuoni inamsaidia kiasi gani kuepukana na vitu vibaya?
Okay. Changamoto kwa mtoto wa kike zipo nyingi sana, na yani inatokea pale mtu badala aone ule uwezo ambao unao ndani yako, anaona ule urembo wako, anaanza kutumia hiyo kama silaha. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi kwanza lazima uwe una ule uthubutu, uwe una ujasiri. Kuna mtu anaweza kukuletea masiara ama mzaa, lakini mimi niliambiwa ninavyoenda kugombea, niliambiwa kwamba kuna wenye viti lazima watakula kichwa usipokuwa. Nilienda nilijaza fomu.
Jenifer, kula kichwa ndo nini? Au ndo mambo ya rushwa ya ngono?
Ndio.
Okay.
Yeah. Nilienda nikajaza fomu, nilienda na uthubutu, na kwa sababu niliamini nina watu nyuma yangu. Nguzo kubwa kuu zaidi ambayo nilikuwa nayo ni watu, na nilipita mfano katika ngazi ya ubunge, nilipita kwa kura nyingi kuliko hata hao waliokuwa ni wabunge wakuu na viongozi wengine katika ndaki. Kwa hivyo kuna changamoto ambazo zinakuwepo, ama labda na wanakuta pia wanaokuwa wanafanya mambo hayo hawana hata hayo mamlaka wanaoweza kusema kwamba watakuweka katika hiyo sehemu. Hapana, lazima uwe una uthubutu, uwe una ari ya kuweza kushiriki na uwe na ujasiri, uende ukawe na huo uthubutu wa kuweza kufanya jambo lolote ambalo unakutana nalo. Kwa hivyo kuwa kiongozi pia ilinifungulia njia zaidi. Nilikuwa nafanya na watu wa jinsia mbalimbali, lakini nilisimama na wakawa wanaelewa kwamba misimamo yangu iko mahali hapa. Kwa hivyo kuwa kiongozi ilinijengea fursa kubwa sana. Ndio.
Okay. Nani unayemwangalia kama mtu wako wa mfano? Wazungu wanasema role model, role model.
Okay.
Nani wewe unamwangalia na kwa nini yeye?
Okay.
Natamani sababu ziwe zimeshiba.
Sawa.
Karibu.
Asante. Mimi mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia kwa ukaribu sana na amekuwa mtu wa karibu kwangu anaitwa Leticia Madenge, ni mama yangu mzazi, mkuu wa shule ya Rising Star Secondary School. Amekuwa ni mwanamke ambaye naye ametokea katika familia ya kawaida, familia ya wakulima, lakini aliweza kusimama mpaka kufika mahali ambapo amefika. Amenilea na kunikuza katika maadili mema. Amekuwa ni rafiki yangu sana sana sana. Tumekuwa tukiishi zaidi ya marafiki, nikiwa na jambo namshirikisha, naambia fanya 1 2 3. Amekuwa akinisupport tangu ninaanza katika hizi ngazi ndogo. Unajua mpaka mtu unamuona labda amefika UN, anafanya kazi na taasisi kubwa. Kuna wengine wanauliza anapata wapi support, labda analala na wanaume, ila mimi mamangu amekuwa ni mtu wa kwanza katika kila ambacho nakuwa nakifanya, na ananiambia nenda fanya. Yeah, amekuwa ni mfano mkubwa sana kwangu.
Okay. I say, Leticia Madenge, mama yake na Jenifa, pokea maua yako.
Ndio.
Na hii ikawafikie salamu wazazi wanaotutazama muda huu, binti yako, kijana wako nyumbani, wewe ndio unatakiwa uwe mstari wa kwanza katika kumsaidia na kumchechemua kutoka kwenye ukawaida na asimame awe kijana bora au awe binti bora. Hilo ni jukumu lako. Jenifa, mwaka huu, mwaka 2024, Tanzania inategemea kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini bado wa jinsia ya kike tuko nyuma, hasa kwenye nafasi hizi. Tumebakia kwenye kuwa washangiliaji zaidi, wapiga kura, lakini sisi hatupigiwi kura, na muhimu zaidi tumebakia kuwa watu wa kufanya kampeni kwa ajili ya wagombea washinde. Unadhani changamoto ni nini na unawaambia nini watoto wa kike?
Changamoto kubwa ambayo ipo katika jamii ni ile mtazamo ambayo wanawake ama wasichana wapo nayo katika jamii. Nimewahi kusikia wakati wa kampeni fulani kwamba nasema, sisi tutaongozwaje na mwanamke? Mwanamke ana mambo mengi bwana, hawezi kutuongoza. Kwa hiyo ni ngazi ya kwanza kabisa ni kuweza kubadilisha fikra na mitazamo yao. Mimi nadhani pia wadau mbalimbali kwa kuweza kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, kungekuwa kuna niseme semina elekezi ambazo zingekuwa zinafanyika katika jamii, zikiwatembelea wale labda ni mama ntilie, watu wa kawaida katika jamii, kuweza kuwaelimisha kwamba wao wana nafasi gani, wao wana uwezo gani, kwa sababu pia nao wanakuwa wanapotoshwa kwamba hizi nafasi ni za watu fulani tu. Kwa cha kwanza cha kuweza kubadilisha ni mtazamo.
Okay.
Mtu akishakuwa amebadilika kifikra, basi anakuwa na uthubutu na ile ari ya kuweza kutaka kufanya, kuona anaweza ama hawezi. Ndio.
Unajiona wapi miaka 5 ijayo, Jenifa wewe? Miaka 5 ijayo.
Kwa kweli maono yangu na ninaamini na jinsi ambavyo ninatazama kwamba ninakwenda kuwafikia Watanzania kwa kiwango kikubwa, aidha katika ngazi yoyote ambayo nitakuwepo nayo. Hata kama nitakuwa mhubiri, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa mwanaharakati, nitakuwa katika nafasi yoyote, ninaamini ninakwenda kuwasaidia na ninakwenda kuwagusa Watanzania kwa kiwango kikubwa sana.
Okay. Nikupe nafasi sasa ya kuzungumza na watoto wa kike, mabinti, marafiki zako, uwaambie ukweli, hasa wale ambao hawajiamini, anajiona hawezi, watu watanionaje, kabla hajafanya kitu chochote anauliza watu kama 30 hivi, nifanye nisifanye, mtoto wake anajikuta hafanyi chochote, anabakia nitafanya kesho, nitafanya kesho.
Ndio.
Mwambie neno huyu binti.
Jambo ambalo naweza nikakushauri wewe binti ambao unanitazama hapa, najua sisi kama mabinti tunapitia changamoto nyingi sana. Sana sana masuala ya sexual harassment, sexual corruption, tunakutana na vitu vya namna hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Nikupe moyo kwamba kama mimi nimeweza kuthubutu, nimesimama na sijawahi kuigusa hiyo rushwa ya ngono, hata wewe mwenzangu unaweza. Kitu ambacho utakihitaji na kuweza kukipa kipaumbele kwanza ni kutunza utu wako. Utu wako una thamani kubwa sana. Tunza utu wako, jiwekee malengo na mipango, kwa sababu huwezi ukasema tu kwamba kesho ninaingia katika serikali za mtaa, hujajiandaa, hujatengeneza watu wako ambao wanakwenda kukusupport. Lazima pia uwe jasiri, tengeneza ule ujasiri na ule na uthubutu ambao utakusaidia wewe kuweza kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Hatatokea mtu kutoka sayari nyingine kuja kukuambia kwamba unaweza. Wewe mwenyewe jijenge, wewe mwenyewe amua kwamba mimi ninaweza, na unakwenda kufanya mabadiliko katika jamii.
Jenifa, umeongea mambo mengi na mengi ni mazuri, kama sio yote ni mazuri.
Ndio.
Anayetutizama muda huu yamkini anatamani kupata ushauri kutoka kwako, kupata miongozo na kumhakikishia kwamba kweli wewe unaweza na hicho ulichokisema kina uhalisia kwenye ukweli.
Ndio.
Karibu tuambie unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii, lakini namba yako ya simu kama unaona inafaa.
Okay. Katika mitandao ya kijamii napatikana kama Jenifa Fred Mteleke. Ukienda Instagram ukasearch Jenifa Fred Mteleke utakuta, na pale juu sasa hivi nimekuwa nominated katika tuzo za WiLDAF pamoja na Mkuki kuelekea siku 16 za kupinga ukatili kama kinara ambaye anaongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ukiingia Instagram, ukiingia Facebook na mitandao mingine ukiandika Jenifa Fred Mteleke utanipata, na namba yangu ya simu ni 0765 91 96 07.
Okay. Jenifa, mimi nakushukuru sana kwa niaba ya mabinti bora wote. Tunashukuru kwa hii mbegu ulioipanda siku ya leo, na ninakuhakikishia baada ya muda itaota na kuzaa maua mengi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Wale tunaochanua leo ndo huyo Lulu, yeye ni nesi lakini mfanyabiashara wa vifaa vya medical mbalimbali ikiwemo uniforms za manesi na vifaa vingine. Na ametueleza hapo historia yake, amesema yeye amesoma katika mazingira magumu, lakini wazazi wake toka mdogo walimlea kuwa mpambanaji. Ndio maana hata sasa hivi kuna taasisi fulani anaifanyia kazi, anatoa elimu ya afya ya uzazi, lakini pia kutokana na elimu ya ufanyaji biashara alikuwa anaipata kuanzia yuko mdogo, alikuwa anauza karanga na kaanga viazi. Sasa hivi ameweza kufungua frame yake. Alichonifurahisha ni nini? Hela aliyopata kufungulia frame ni ile ambayo alipewa zawadi ya graduation. Alivyo graduate sasa baba alinipa zawadi ya hela na mama alinipa zawadi ya hela. Kwa nikaona hapa sasa ndo nikapange frame nifungue biashara.
Wewe lako graduation wafanya nini?
Mtanichamba mabinti wenzangu, lakini hata mimi najifunza kutoka kwenu.
Kabisa. Lakini mimi nilichopenda pia kwa Nesi Lulu ni namna ambavyo kwanza anajiamini.
Hata mimi najifunza kutoka kwenu.
Kwanza ni mrembo. Ana muonekano mzuri.
Kabisa.
Amejaliwa mashallah. Yaani amejaliwa haswa.
Mashallah.
Lakini hajataka kuutumia mwili wake kukabiliana na changamoto zake.
Yes.
Matongozo aliyokutana nayo chuoni, angekuwa mtu mwingine angepita nayo.
Yeah, mchezo. Angeatumia kabisa.
Ushanielewa? Mimi kwa sababu mzuri. Unajua wakati mwingine watu wa kike akitongozwa nadhani kutongozwa ndo urembo. Yaani inamlisha ile ego yake, anasema mimi mzuri bwana, ndio maana kumbe mama wanakutumia.
Ego, anapata ego. Vina muda tu vitaisha.
Wanakutumia. Yaani kutongozwa sana haimaanishi kwamba wewe ndo mrembo. Ukifuatafuata sana na wavulana haimaanishi kwamba wewe ndo unavutia sana. Sio kweli. Wakati mwingine wewe unakuwa ni mrahisi sana na wanaambiana kwamba ukienda pale hachomoi, basi wanajipanga tu mstari, akitoka huyu anakuja huyu.
Yes.
Wewe ndo utaamua utumike au uwaonyeshe kwamba wewe ni msichana unajitambua, unajua thamani yako na unatunza utu wako.
Kabisa. Kabisa.
Unajua utu wa mtoto wa kike akishatoa nguo zake ameshautoa.
Kabisa, kabisa.
Yaani wewe ukiwa na nguo zako kila mtu atakuheshimu.
Mtu ndo ana kila mtu ndo anakuona huyu mzuri, ila baadaye akishakuona basi yani uzuri wako umeishia hapo.
Ila akifanikiwa tu, yaani na hata asipokufanya chochote, wewe mwenyewe kwanza unajishusha thamani mbele yake. Yaani mvulana ambaye umemvulia nguo huwezi kuwa comfortable tena mbele yake.
Yes. Huwezi kumringia kama ulivyokuwa unamringia tena.
Kuna maneno huwezi kumjibu kwanza. Unajua nikijibu huyu
Unaogopa hapa anaweza akanirudishia moja nisiongee siku tatu.
akarudisha moja, unaondoka umeinama.
Haki ya Mungu tusifike huko jamani.
Kabisa. Hilo ni ua linalochanua na huyo ni Lulu. Yeye ni nesi na tumejifunza vingi kutoka kwake. Sasa twende kwenye kipengele chetu pendwa sana na chenyewe ni chukuchuku.
Kabisa.
Na leo tunakwenda kujifunza kupika.
Leo tutakwenda kujifunza kupika biriani, Sio kila siku za wiki bana, kila Jumapili pilau pilau, maana nyumba zetu tumezoea mara nyingi Jumapili tuko kanisani pilau, chipsi. Kwa siku moja moja wa surprise na biriani. Twende tukaungane na Jiko na Dori tuone namna nzuri ya kuandaa biriani la nyama.
Kama una struggle au unataka kujifunza biriani, hii ni njia rahisi sana. Anza kukaanga kitunguu mpaka kiwe golden brown, kisha kaanga viazi kwa dakika 1.5. Mafuta yaliyokaangia vitunguu, kaangia swaumu na tangawizi, kisha weka garam masala na paprika, viongeze nyanya iliyosagwa pamoja na pakti, tia supu au maji na pika kwa dakika 7. Kisha weka maziwa ya mgando, nyama iliyochemshwa, viazi, vitunguu, kijiko cha biriani masala na chumvi, changanya, pika kwa moto mdogo kwa dakika 25 mpaka rojo litakapotengana na mafuta. Chemsha maji yenye viungo unavyopendelea, ongeza chumvi na pike mchele uliowekwa nusu saa kwa dakika 8, kisha toa na uchuje. Weka nusu ya mchele wako, ongeza vijiko viwili vya mafuta yale ambayo umekaangia vitunguu, weka rangi, ongezea ile nusu mafuta na rangi tena, funika na upike kwa dakika 15 mpaka 20, wali wako utakuwa tayari. Usisahau kufukiza. Natumaini umejifunza na utajaribu na utanipa feedback. Bye.
Huyo ni Jiko na Dori na hilo ni pishi la biriani jamani. Kama kuna pishi litakuonyesha kama wewe ni mpishi na unajua kupika, basi ni biriani. Ila angalizo, usije ukajaribu kupika biriani ukweni na umepelekwa kwa mara ya kwanza.
Kabisa. Na ndo kasema ukalijaribia hapo.
Eti ukanijaribia, oti oh, nimeona mtandaoni Jiko na Dori kapika.
Umeisha. We kuweza.
We, mama mkwe anajua kupika biriani. Haya, pika mama.
Jaribu kwanza kwako, mara ya kwanza likushinde, mara ya pili likushinde, mara ya tatu likushinde, mpaka utakapoona umeweza ndo ukajaribu kwa watu. Usitutie aibu binti bora.
Na ndoa habari ya ndoa ikaishia hapo, mamake nyumba nzima wanaweza wakapanga mstari wa kwenda chooni foleni.
We, huyu mwanamke ulimtoa wapi ajui kupika, kumbe ni biriani.
Aje kumbe ni biriani
Ukweli unapika kile unachokiweza kuliko vyote.
kabisa.
Lakini pia biriani ukilipika nyumbani jamani lina raha yake. Sio lazima biriani ukale kwa selebonge, si ukale kwa mudi masufuria, sijui. Siku moja moja pika nyumbani, tetemesha hiyo nyumba, washangaze kidogo, ume jamani. Na mimi ni binti na mapishi nayajua. Ya, na sio lazima mpaka iwe Ijumaa jamani. Wewe hata ukiamua Jumatatu pika biriani.
Unapika biriani hivi nani alileta?
Kwani shilingi ngapi?
Ndio mpaka tunaanza kuona sasa hivi biriani la Waislamu kwa sababu tu tumezoea mpaka tule Ijumaa.
Ijumaa.
Kweli hata Jumatatu siku nyingine surprise the house.
Pika biriani.
Wanapika wanaona biriani hapo la nyama. Haya, sisi kufika hapo hatuna la ziada. Tumekuwa na wakati mzuri na wewe. Kwanza tulipoanza Jamvini, umeelewa mengi kuhusu ugonjwa wa UTI, umefahamu tofauti ya UTI na PID, lakini pia tumemsikiliza Ua Linalochanua na kumtazama Lulu pale. Na mimi ni mengi umejifunza sana, lakini kubwa zaidi umejifunza kupika biriani mwenzangu, kula kula muhimu. Basi sawa, sisi tunakuambia binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Kwa heri.